Maajabu yake, maana nimekuwa kipofu wa mapenzi.
Ima na mume wangu, naomba niambie, kati yangu mimi na yule chizi, nani ambaye ana thamani kwako? Wewe mimi wa kuniacha barabarani na kwenda kumfuata chizi? Na kuita Ima, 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 mume wangu, kama unisikii vile. Watu unadhani barabarani wananionaje? Yaani mimi ndio chizi sasa kuliko yule pale. Kweli unavyoona ni sahihi kabisa. Katika siku ambazo umeniuzi, leo umeniuzi kweli kweli. Mimi unaniacha barabarani unamfuata chizi?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe hata sijielewi kwa nini nakuwaga na moyo wa kumsaidia yule mtu. Unajua alivyotokea kwanza kuniita jina Nelson, Nelson, na alivyokuwa akidai anajisikia njaa, nilijisikia vibaya, na ndio maana nikamfuata niende nikamnunulie japo hata chochote ale. Lakini mimi sina issue naye yoyote, sina mpango naye yoyote zaidi ya kumsaidia tu yule mtu. Kwa hiyo usifike mbali mke wangu, usiniwazie vitu vya kijinga kama hivyo. Huh? Mimi sina baya lolote ninalofanya na yule binti.
Kuna machizi wangapi barabarani huko? Kama ulikuwa unataka kufanya msaada, ungefanya msaada kwa machizi wengi wa kiume wapo. Kwa nini umeenda kufanya msaada kwa mchizi wa kike? Au kuna kitu unakitaka kutoka kwake? Kama unataka bibi mdogo sema, funguka. Acha kona kona.
Sikia Naomi mke wangu. Tusiongee sana hapa nje, tunakuwa tunawapa faida tu majirani. Haya mambo ni ya kuongelea ndani. Haya mambo ni ya kuongelea ndani. Unavyokuwa unapiga kelele hapa nje unadhani unajisikiaje? Ni kudhalilishana tu. Mimi sina lolote ninaloendelea na yule chizi.
Mimi mwenyewe nina moyo. Sina moyo wa chuma kusema labda naweza nikastahimili. Nina moyo na wivu. Sijui kama umenielewa hapo. Kile kitendo ulichokifanya kwangu mimi kunidhalilisha, maana hiyo ni kunidhalilisha mimi barabarani, ni kitendo cha kinyama sana.
Naomba unisamehe kwa hili. Fungua mlango basi nikapumzike ndani. Tutaongelea ndani mke wangu.
Hey, na anafungua mlango hapa? Hapa ingii mtu baba. Hapa ingii mtu paka uniambie ukweli. Kuna siri gani hapa kati yako wewe na huyo chizi?
Naomba unielewe. Hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na yule chizi. Kama hutaki kufungua mlango sawa, mimi ngoja niondoke. Hasira zako zikitulia nitarudi.
Nenda bwana. Hivi huyu mimi amenichukuliaje mimi? Kaniona kama sina akili au ni nini? Sasa subiri. Tamfurahisha sasa.
Kweli Mungu ana maajabu yake, maana nimekuwa kipofu
Edita.
Hey, Nelson.
mapenzi yake.
Karibu.
For the first time tunakutana
Umefika muda mwafaka.
Fall in love with you.
Chakula hiki nimepika.
With you.
Ubwabwa na kuku.
Ah, ulikuwa unajipikilisha.
Nashindwa hata kuhema.
Sawa, umepika chakula hicho. Je, wewe umeshakula?
Mimi tayari nimepika, mbali harufu yote imenishia jikoni mpaka nimeshiba.
Hata mkinisengenya mimi kwake
Nimekuwekea wewe.
Kwa nataka nile mimi.
Wala hamnisumbui, hamjui nini
Unaona chakula hiki? Nelson. Vipi? Unawaza? Usiwaze. Maisha ndivyo yalivyo. Najua una hela. Usiwaze, muombe Mungu atakusaidia. Maisha ndivyo yalivyo. Muombe Mungu atakusaidia. Akikusaidia tapika makuku, mapilao. Nelson.
Eh?
Chakula hiki hapa.
Ah, chakula.
Kula. Nelson.
Ah.
Kula. Kula nyama hii. Kula.
Sikiliza Rita, hii sio kuku, hili ni dodoki, na huo sio ubwabwa, ni mchanga.
Unasema so kuku wakati ubwabwa hapa huu. Kwa mimi sina akili mpaka nikupikie mchanga?
Sijasema kwamba hauna akili Rita, wewe una akili sana, tena hata darasani unaonekana wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kwa akili. Yaani wewe una akili mno, lakini hiki chakula ulichopika sio sahihi. Nitakuletea chakula kizuri utapika, sawa? Umenielewa?
Mimi nimepika chakula na kuwekea Nelson, una uje ule unakataa.
Usinune, sio kwamba nimekataa chakula ulichopika wewe. Hicho chakula kizuri, lakini nitakuletea mchele, nitakuletea nyama, upike kizuri zaidi ya hicho. Sawa? Usinune.
Ukitaka nisinune niimbie nyimbo.
Sawa. Njoo ulale hapa nikuimbie nyimbo. Nikuimbie nyimbo gani Rita?
Yoyote nzuri.
Yoyote nzuri. Haya. Nyimbo gani nikuimbie? Nikuimbie nyimbo ya Maro. Baby fumba macho, baby fumba macho, nikueleze yalo moyoni, mengi so machache, sogea nikumbatie, tambua mimi. Sasa naimba kabla hata sijaimba, wewe umelala. Wewe Rita, Rita, Rita. Sasa ndo kwanza naanza kuimba, alafu umelala. Wewe itakuwa njaa inakusumbua wewe, sio bure. Yaani hata sijaimba umeshalala. Kuja nikakuchukulia kwanza chakula ili ukae sawa, najua wewe ushakuwaga hivyo, ujue njaa.
Kweli Mungu ana maajabu yake, maana nimekuwa kipofu wa mapenzi yake. For the first time tunakutana, sikuamini kama ninge fall in love with you, with you. Hey, sasa nimekuwa zoba, nashindwa hata kuhema. Mahaba unayonipa yananikoroga, sijiwezi hata mkinisengenya, nini kwake nimefata, wala hamnisumbui, hamjui nini napata kwake.
Dada, ulilala nini?
Nililala, nilichoka kaka.
Sasa dada, mimi jambo lililonileta hapa ni kuhusu huyu binti. Huyu binti ndio yule tulikuwa tunamzungumzia siku ile hapo. Ndio yule alikuwa anasema sijui chizi, ndio huyu. Sasa huyu binti mazingira anayokaa ni magumu sana. Kiukweli mimi kama binadamu nimemuonea huruma sana. Alafu ni sehemu hatarishi. Muda wote anaweza kafanyiwa jambo la ajabu. Sasa nilichokiwaza mimi, nikaona kwa sababu wewe dada yangu unaishi hapa ni single, hauna mume, unaishi mwenyewe, nimeamua kuja naye huyu tumsaidie. Nilikuwa nakuomba dada yangu uishi na huyu binti mpaka atapokaa sawa, maana yupo kwenye matibabu, kuna matibabu anaendelea nayo. Kwa hiyo akiwa sawa ataondoka. Mimi nipo tayari kusaidia hata pango kula. Hivyo dada.
Yaani kaka, mambo yako kanafanyia huko umeshindwa, kama unilete na mimi ndani nikae na chizi. Kwa hiyo wewe kaka, naye sasa hivi umechanganyikiwa, eh? Unaendelea kwenye uchizi naye kama mwenzio, mimi siwezi.
Sikiliza dada, huyu sio chizi kama unavyomfikiria, umenielewa? Jina lake anaitwa Rita. Sometime anakuwa na akili vizuri, ndio hivyo, yeye ukaa naye mnaelewana vizuri tu. Rita, hebu msalimie huyu dada yangu.
Dada, shikamoo.
Unamwamkia nani?
Sasa mbona unamfyonya? Kakusalimia kwa upendo tu. Sikiliza dada, Hemu ufanye ubinadamu. Chukulia kwamba huyu ndo angekuwa mdogo wako na tayari ana tatizo kama hili, ungemtupia nani? Eh? Tumsaidie kama ndugu yetu. Mimi mwenyewe mbona sina ndugu naye na ninamsaidia. Hemu kuwa binadamu. Leo kwake, kesho kwako. Sister, wewe ni mwanamke. Hem, tujitahidi bwana, tumsaidie huyu. Eh? Nakuomba, naomba ukae naye hapa.
Kaka, siwezi kukaa na chizi ndani. Siwezi, ili aje kuninyongea ndani, siwezi.
Sister Lucy. Unajua kila mtu ana moyo wake wa kusaidia. Kama wewe umeamua hutaki kumsaidia, basi ongea kiustaarabu, sio unapayuka kila mtu anasikia. Sio ugomvi. Sawa? Nimekuelewa. Kama umeamua hivyo haina shida.
Yaani mimi nikae na chizi ndani ili mradi aninyonge? Mie siwezi. Kama umeweza wewe, mimi siwezi. Siwezi kukaa na chizi ndani. Naomba uondoke naye. Siwezi kaka, siwezi. Ondoka naye chizi wako tena, muondoke sasa hivi. Nendeni tena, nikiingia ndani nikitoka nadhani unanijua. Nendeni sasa hivi. Nendeni, nimekwambieni, nendeni. Ha! Uletee chizi nyumbani kwangu aje kuninyonga. Kaka wewe vipi? Wewe naye sasa hivi umechizika eh? Ha! Kama mmechizika huko huko na chizi mwenzio. Usilete wenda azimu mia humu ndani. Ha! Jamani. Ha! Eti nikae naye, nataka ninyonge.
Sasa bwana, mimi bwana, kuna kitu nahitaji unisaidie. Unajua nimejaribu sana kumsaidia yule binti, lakini naona kama mbio zinaishia sakafuni tu. Nilitaka niende nikaishi naye pale geto, lakini nimefikiria kwamba shemeji yako ni mkali sana, ni mtu wa kumaindi sana. Endapo atamkuta pale ndani, anaweza akamfanyia kitu kibaya. Nikaamua nimpeleke kwa sister. Sister naye kufika pale akamaindi, akasema hawezi kukaa na chizi. Sasa nashindwa nitamsaidia vipi yani huyu binti? Alafu ukicheki anapokaa kwenye yale mazingira ni hatarishi sana. Anaweza akafanyiwa kitu kibaya chochote yani na muda wote. Sijui unanisaidiaje kwa hilo ndugu yangu.
Aha. Sasa hapa ndo nimeamini kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Yaani mimi nilidhani kwamba umetoka huko mguu mosi mguu pili mpaka hapa kuja kuniambia jambo la kazi, umekazi tena kumwambia yale yale tena ya chizi wako yule ambaye wewe unazurura naye kila siku. Hivi huo mchezo kakangu utaacha lini wewe? Kila siku una kazi ya kumlaumu huyu, chizi wangu huyu nitampeleka wapi mie? Nimempeleka mama mdogo kule kashindwa, kwa mama nimeshindwa, hadi kwa dada. Na ukienda kwa mke wako anakuua.
Unajua mimi namsaidia yule kama binadamu mwenzangu tu. Hakuna jambo lolote linaloendelea mimi na yeye. Sina mahusiano naye yoyote. Lakini kila nikijaribu kumpotezea labda nisimsaidie, moyo wangu unakataa kabisa. Eh? Sasa sijui hata nifanyeje ndugu yangu. Maana shindwa hata kuelewa. Kila nikimfikiria najikuta nimejawa na huruma kubwa. Lakini kuna kitu nimefikiria. Kama vipi kuja nimpeleke kwa mama yangu akaishi naye.
Ah! Sasa kule kwa mama yako kule itakuwa jao. Sasa mimi nataka nikusaidie jambo moja. Sawa eh? Ngoja. Nataka nikusaidie jambo moja. Sawa. Hilo jambo lipo vipi ujue? Unaonaje yule chizi ukamleta hapa nyumbani nikae naye?
Yeah.
Kwa sababu ukimpeleka kule kwa dada yako si ndo kashazingua, kwa mamako kule kwa jao. Kwa mke wako kule naye ndo atamuumiza kabisa na wewe utaachana naye. Unaonaje ukakaa naye hapa nyumbani hapa eh?
Ah, hilo jambo ni la furaha kidogo. Kwa hiyo tumlete hapa kwako alafu wewe utakuja kukaa geto kwangu, si ndio?
Wewe. Kwani hichi chumba cha nani? Huyu unakuja naye kumleta hapa na akawa naye mimi. Tutakuwa tunachangiana na wewe kuhusu mambo ya umeme na kodi. Kwa sababu mtoto mbona ipo fresh? Mtoto ipo vizuri, mtoto chuchu saa 8 yule pale anatembea na masaa. Wewe unadhani vipi pa?
Alafu unajua ninachokiwaza mimi kichwani tofauti na wewe. Mimi sina mawazo kama unayofikiria wewe. Eh? Sasa mambo ya chuchu saa 8 sijui nini zinatokea wapi sasa? Mimi yule namsaidia kama ndugu tu. Alafu wewe umeenda kwenye mawazo tofauti na ninavyofikiria mimi. Uje ulale naye wewe humu ndani. Hivi una akili kweli wewe?
Kwa hiyo tena unaona kama vile mimi na tamaa. Eti kukwambia tu kukusaidia jambo dogo kama unahangaika wewe kila siku hapa wewe unasema sio kwa mdogo kule kwa dada yako amekuzingua, hutaki tena, unataka kumpeleka kwa mama. Nimekwambia mlete hapa nyumbani nikae naye mimi, wewe unataka kuleta mambo yako complain. Au vipi?
Bwana, Sawa, naona hili jambo limeshashindikana kwa upande wako. Niachie mimi, nitalifanyia kazi. Nitajua jinsi gani ya kumsaidia.
Ah? Kwa hiyo mwanangu umekataa au vipi? Umeona kama nitamfododa. Uongo? Hilo unalo na wewe chizi wako, sikiza nikwambie. Nenda naye huko mpeleke ustawi wa jamii. Ndio mtaelewana, huku bado mambo. Na ukimleta hapa nyumbani mimi lazima nimle.